Wapendwa, ningependa kuchukua nafasi hii nipate kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya vile mambo yanavyoenda. Zamani tulipokuwa tunakuwa, na nafikiri hata wewe ni shahidi, kuna kipindi tulikuwa tunaambiwa na wahubiri wa zamani kwamba kuna wakati utafika ambapo watu watakuwa wanatafuta kusikia neno la Bwana lakini hawatapata. Watu watakuwa wanatafuta wahubiri lakini hawatapatikana. Watu watakuwa wanatafuta watu wa kuwafundisha Biblia lakini hawataona. Na kwa kiwango kikubwa tulidhani kwamba mambo hayo ni mambo ambayo yatatokea baada ya miaka milioni 1 ama baada ya miaka 2000 ama baada ya kipindi kirefu sana. Lakini hata wewe ni shahidi kwamba mambo hayo vile yalivyozungumzwa wakati wa sasa ama zama hizi yanajitokeza kwa wazi. Yaani kwa ufupi tunaona mambo ambayo yalizungumzwa, mambo yaliyotabiriwa na manabii wa kitambo yanaonekana tena yanafanyika kwa haraka zaidi. Wewe unaweza ukajiuliza, wakati kipindi kama hiki mikutano ya Injili imekuwa ni jambo ambalo ni nadra sana kuonekana. Imekuwa ni kwamba kupata watu wakihubiri ujumbe wa Yesu Kristo katika sehemu yoyote, saa hii ni jambo ambalo watu wanatamani. Nina imani hata wewe unayotazama ungetamani sana kuona watumishi wa Mungu wakiwa viwanjani tena wakihubiri neno la Mungu. Lakini kulingana vile mambo yalivyo na kulingana vile Biblia ilivyosema, watu saa hii ndio wanatafuta neno la Bwana kusikiliza. Nakumbuka mwaka uliopita kuna kipindi watu walionyeshwa ama supermarket ilionyeshwa kwamba sehemu ambayo Biblia zipo zimeonekana kwamba zote kwa kiwango kikubwa zimeisha. Kwa nini? Zimechukuliwa, watu wamenunua, watu wanajaribu kumtafuta Mungu kwa sababu wameona ni kana kwamba mwisho wa dunia umefika. Wapendwa, historia ya dunia inafungwa. Na inapofungwa, Mungu anahitaji tupate kuwajibika kwa kiwango kikubwa. Kivipi? Tupeleke ujumbe wa Yesu Kristo. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura yake ni ya 3, nasoma katika Biblia, sura ya 3 aya yake ni ya 18. Pia maneno hayo unaweza pata katika Ezekieli 33 kuanzia 7 ukiteremka. Lakini naomba nisome katika Ezekieli 3 kuanzia mstari wake ni wa 18 ili upate kuelewa ni jambo gani ambalo tuko nalo siku ya leo. Inasema kwanza acha nianze mstari wa 17. Mwanadamu, Mungu anasema, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Siachi neno ukiwa karibu, Bwana wangu. Lipitalo lote sitaagwa kwangu kabisa.
Mungu anasema, mwanadamu, nimemweka kuwa mlinzi ili ukawape watu maneno yangu ninayowaambia, nimeweka kinywani mwako.
Kifo na kaburi haviumi,
Huyu ni mhubiri, na nina imani wahubiri wengi wanatazama ujumbe huu popote walivyo, popote walipo, samahani, wanatazama ujumbe huu mahali popote walipo.
nitashinda kwako Bwana. Kaa nami.
Mungu ameweka neno kinywani cha watumishi wake, kinywani cha wahubiri. Mungu amekuweka wewe mhubiri unayetazama. Mungu ameniwekea maneno katika kinywa changu mimi ninayezungumza, ili tukawape watu maonyo ya Bwana. Tuwaonye dunia, tutangaze ujumbe wa Yesu Kristo. Tuwaambie watu historia ya dunia inazidi kufungwa. Watu wafanye nini? Watu wachane na njia zao mbaya, wamrudie Bwana. Lakini sikiliza vile Mungu anasema. Wacha nirudie. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aiache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mhubiri mwenzangu, sikiliza. Mungu anasema wakati anapoonya dunia, ameweka maneno yake katika vinywa vyetu wahubiri. Wewe unatazama mhubiri, mimi ninayezungumza mhubiri. Mungu anasema ameweka maneno yake katika vinywa vyetu ili tupate kuonya dunia mahali popote walipo, tukapate kuwatangazia, wapate kujua historia ya dunia inafungwa.
Mambo hayako kawaida vile yalivyokuwa, mambo yanazidi kuharibika. Mungu ameweka neno katika vinywa vyetu ili tukapate kuonya dunia. We mhubiri uko tayari? Mimi ninayezungumza mhubiri niko tayari? Lazima tufahamu Mungu anasema nini. Mungu anasema ameweka maonyo katika vinywa vyetu. Si kwamba Mungu mwenyewe atakuja kuhubiri, hapana. Anatumia vyombo ambavyo ni wanadamu, wewe pamoja nami. Mungu anasema ameweka maneno yake katika vinywa vyetu ili tukapate kuonya dunia. Na Mungu akasema hivi, wakati, sikiliza mstari wa 18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe mhubiri usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Kwa hiyo Mungu anasema wakati dunia inapoangalia wahubiri, saa hii watu wako wamekaa wanatafuta wahubiri wa kuwapatia tumaini katika kizazi tunachoishi. Watu wanasubiri waone mhubiri akihubiri, lakini wahubiri wote tumekunja mikia, tumeweka kando, tumeanza kuangalia, tunasema tunasubiri Mungu atalete amani, Mungu atalete hili. Hapana, mambo hayatarudi nomo vile yalivyokuwa. Mungu anasema ametupatia neno la kuweza kuhubiri, neno la kuweza kuwapatia watu maonyo ya kipindi hiki cha mwisho. Mungu anasema wakati mtu atakufa katika uovu wake, wewe mhubiri hujaondoka kwenda kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hujaondoka kwenda kutangaza fadhili za Mwenyezi Mungu, hujaenda kuonya watu kwamba historia ya dunia inafungwa. Mungu anasema watakufa katika dhambi yao na damu yao Mungu anasema ataitaka mikononi mwetu. Lakini sikiliza, mimi siko tayari kwamba Mungu atake damu ya wanadamu mikononi mwangu. Mimi siko tayari. Sijui kama uko tayari. Mimi siko tayari. Mimi ningependa kuwa namna gani? Sikiliza mstari wa 19. Mahali ningependa nikue na mahali nakuambia hata nawe uweze kuwa pale. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Siti neno nikiwa karibu,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anasema wakati utaondoka na kumwonya yule mtu mbaya.
nipatalo lote si taabu,
Tunapozungumzia mtu ni katika dunia. Watu, dunia imeingia katika giza kubwa.
si taabu kwangu kabisa.
Watu wameingia katika mambo ambayo ni taharuki kubwa.
Kifo na kaburi haviniui,
Mungu anasema tutakapoondoka na kutangaza fadhili zake na kutangaza maonyo yake, wale watu ama ulimwengu ukatae kumpokea Yesu, ukatae kukiri Yesu, ukatae maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema watakufa katika dhambi yao, lakini damu yake nitaitaka mkono, utakuwa wewe, samahani, watakufa katika uovu wake, lakini damu, wewe mhubiri utakuwa umejiokoa nafsi yako.
tutashinda kwake Bwana. Kaa nami.
Mimi ningependa nikuwe katika kikundi ambacho Mungu hatataka damu ya mtu yeyote mikononi mwetu. Ningependa tuwe katika kikundi cha wale ambao watakaoondoka na kutangaza mambo vile yalivyo, ukweli wa Biblia, maonyo ya Mungu kipindi cha mwisho, ili Bwana apate kutuokoa. Ukiangalia kipindi vile tunavyoishi zama hizi, watu wa Mungu tumeacha kutangaza ujumbe wa Yesu. Watu wa Mungu tumeacha kutangaza fadhila za Mwenyezi Mungu. Ndiyo sababu nikaamua kulete jambo hili kama nasaha kwamba wahubiri tujue tuko na wajibu wa kufanya, wa kutangaza ukuu wa Yesu Kristo, wa kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe wa malaika watatu, present truth ambao watu hawataki kusikia, ili historia ya dunia inapofungwa tusiwe katika lawama yoyote. Leo hii ninapozungumza nanyi wapendwa, tumeketi chini kama Present Truth Loudcry Ministry na tukafikiria, tukaona andiko hili linatulenga sana, na tukaamua kwamba siku ya leo, pahali popote ambapo Mwenyezi Mungu atatuonyesha, mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu atafunua, atatufunulia, hapo tunaenda kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo vile ulivyo. Kwa nini nimeamua kulete mbele yenu jambo hili? Maana si tungeenda tu tuanze kuweka tu mkutano na tuanze kutangaza. Ni kwamba tujue tuko na kazi ya kufanya. Ni kwamba tujue tuko na kibarua kikubwa. Na kwa sababu hiyo, na vile unaona dunia vile ilivyo, mahubiri kila sehemu yanafungwa, watu wasikie ujumbe, tumeamua kulete mbele yenu ili kwamba muweze kutusaidia kwa maombi. Hatutaki kitu kingine. Mtusaidie kwa maombi kwamba siku ya leo ipate kuwa ni siku ya mibaraka, watu wa Mungu wapate kupokea maonyo ya kipindi cha mwisho, ujumbe wa wakati, ujumbe ambao watu wanastahili kufahamu. Wewe angalia dunia vile walivyo, wewe angalia tu vile watu wanazungumza, kila mtu anasema Mungu, Mungu, Mungu. Tumtangaze huyo Mungu kikamilifu. Ndio sababu tukaamua kulete mbele yenu kwamba unapopiga magoti mahali ulipo, unapoanza kuomba mahali popote ulipo, unapoanza kumlilia Mwenyezi Mungu, usikose kukumbuka watumishi wa Mungu, Present Truth Loud Cry Ministry, maana wako na kazi ya kuweza kufanya. Na kuanzia leo, kuanzia masaa saa 8, tuna imani kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi na Mungu atatulinda ili tupate kutangaza fadhili zake mahali popote pale atakapotuelekeza. Ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie ili tupate kutangaza ujumbe wake, na na imani kwamba ni ombi lako pia, Mungu apate kukuongoza, Mungu apate kukuinua ili upate kutangaza fadhili zake mahali popote utakapokuwa. Mungu atuhifadhi, Mungu atulinde, Mungu atuongoze tunapoombeana, tunapotiana nguvu ili kazi yake ipate kuendelea kwa haraka. Wacha tuombe. Baba, tunalishukuru na kuliinua jina lako asubuhi hii. Ujumbe ambao umetaka watoto wako wasikie, nina imani kwamba umeweza kuwasilisha kwa nguvu zitokazo kwako. Mfalme, tuko na wajibu wa kuweza kutangaza ujumbe, na umesema umeweka maneno yako katika vinywa vyetu ili tupate kutangaza fadhili zako.
Sichi neno ukiwa karibu Bwana wangu,
Wanadamu watakao kufa bila kukufahamu wewe, Bwana, utataka damu yao mikononi mwetu.
kataa lolote si taabu, si taabu kwangu kabisa.
Lakini umetupatia tumaini katika mstari wa 19, ukasema tutakapotangaza ujumbe na watu wakatae kufuata, sisi tutakuwa tumejiokoa nafsi zetu.
Vifo na kaburi haviumi,
Bwana, tunakuomba pamoja na mhubiri mwenzangu ambaye anatazama, pamoja na watumishi wako wanaotazama popote walipo, tusaidie tuweze kutangaza ujumbe wako, ili Bwana, siku ya mwisho tusije tukadaiwa damu ya mtu yeyote katika mikono yetu.
kushinda kwako Bwana, kaa nami.
Tunajua kipindi ni kigumu, mambo ni mazito, lakini tunakuomba kwa imani, tukijua kwamba utatujalia siku ya leo tuweze kuanza mkutano mahali popote ambapo utatuonyesha mapenzi yako yakitimizwa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Ubarikiwe sana tunapozidi kuombeana. Asante.